Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, zikiwa ni 11 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki, na ni Jumapili nyingine teule ya tarehe 28 ikiwa ni mwezi wa sita mwaka 2026 sawia na tarehe 13 Muharram mwaka 1448. Karibu katika kipindi kinachokuja kila siku ya Jumapili kikiwa ni kipindi cha Njia ya Kufaulu. Kipindi hiki ambapo Sheikh wetu Sheikh Fadhilatu Sheikh Abubakar Baabad anatueleza na kutuelekeza katika njia ambayo itatuhakikishia kwamba tumefaulu katika maisha yetu hapa duniani na pia katika safari yetu ya kuelekea akhera. Na kwa hivyo katika silsila ambayo Sheikh wetu amekuwa akitupa, na kama umekuwa ukifuatilia, tumekuwa tukiongelelea majina mazuri ya Mwenyezi Mungu, Asmaul Husna. Na kama ilivyo kawaida na kaida, leo Sheikh wetu atakuwa akiendelea kutujuza zaidi kuhusiana na majina matukufu, na leo ndani ya mada itakuwa ni majina mawili ambayo yanafaana, yana muoano fulani, ikiwa ni Al-Mu'min, Al-Muhaimin, majina mawili mazuri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatufana, yanatuhusu sisi kama Waislamu. Moja kwa moja hadi kwa Fadhilatu Sheikh Abubakar Baabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mashaallah, mashaallah. Ukisikia sauti hii imerindima ndani ya 95.0 unafahamu fika ndio bismillahi tunapiga ya kipindi hiki cha Njia ya Kufaulu kupitia 0727444454 au 0738648881. Unaweza kutuma ujumbe wako au swali lolote katika mada ambayo Sheikh wetu anaweza kwenda kutufunza na kutupambanulia. Falyatafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu, tumekutana tena katika mfululizo wa kuyazungumzia majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina kama haya ambayo sisi waumini wa dini ya Kiislamu kuyajua majina kama haya na kuyatambua maana yake ni faida ambayo inarudi kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifafanua ndani ya Qur'ani kuwafafanulia waja wake wazuri, waja wake waumini, basi faida hairudi kwa Mwenyezi Mungu, faida inarudi kwa mu'min wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu wasikilizaji, kuyajua majina ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaweka masala mbalimbali mbele yako. Majina ni ya Mungu, yeye ndiye aliyejipa majina kama hayo, kwamba yeye ni Allahu, kwamba yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim, yeye ni Al-Malik Al-Quddus, yeye ni As-Salam, yeye ni Al-Mu'minu Al-Muhaiminu. Sisi inatuhusu nini kuyajua majina kama haya? Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikiwakumbusha, ametueleza moja katika faida kubwa ambayo ni ya kuingia peponi kwa sababu ya kuyatambua majina kama haya. Inna lillahi 99 isma mi'atun illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99, 100 iliyopungua moja. Man ahsaha, mwenye kuyahifadhi akayajua maana yake akayatumia katika maisha yake, basi huyu ataingia peponi. Hii ni faida ya Mtume alotueleza, faida ya kuyajua majina kama haya. Lakini haitokuwa ni faida hiyo peke yake ya kuingia peponi, sababu bado tuko katika dunia na katika ulimwengu. Sasa mpaka tuingie peponi tukiwa katika maisha yetu ya dunia, katika mizunguko yetu, katika harakati zetu za dunia, haya majina kuyajua twapata faida gani? Kwanza tukumbuke, mu'min wa dini wa Kiislamu amefundishwa na Mwenyezi Mungu na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba asiwe mbali katika maombi, amuombe saa zote Mwenyezi Mungu. Kila wakati unaingizwa katika maombi, mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mnyenyekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vigezo vya kumuomba Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba mukitaka maombi yenu ni yakubali, mukitaka maombi yenu mimi ni yakubali moja kwa moja, tumieni majina yangu. Qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Muombeni Mwenyezi Mungu mukitumia jina la Allah. Mwenyezi Mungu, lakini unatumia jina la Allah. Allahu ni jina la Mwenyezi Mungu liliyokuwa kubwa kabisa. Tumieni jina hili kwa kupitia jina la Allah, Ismullahi al-Azam. Ewe Mola wangu, nataka jambo fulani. Kupitia jina la Ar-Rahman Ar-Rahim, ewe Mola wangu, nataka jambo fulani. Muombeni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maombi ni moja katika faida ambayo tukiyatumia majina haya, basi bila shaka tutakuwa sisi ni wenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, hebu tuangalie majina mawili ambayo ni majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza ni Al-Mu'minu na jina la pili ni Al-Muhaiminu. Majina haya ni kana kwamba yanaoana katika maana yake, lakini kila jina lina uzito wake katika maana ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia mpaka akajipatia jina kwamba yeye ni Al-Mu'minu. Unaposikia tamko la Al-Mu'minu, unaweza kusema sasa, ikiwa Mungu ni Al-Mu'minu na binadamu anaambiwa lazima awe ni mu'min, sasa mu'min kama mwanadamu, sifa hii iko wapi? Na mu'min kama jina la Mwenyezi Mungu liliyokuwa kubwa, sifa ya Mwenyezi Mungu hii ina maana gani? Ndugu yangu, kila jina lina maana yake, na Mungu alikuwa na makusudio makubwa kulipatia jina yeye mwenyewe kwa dhati yake, akasema jamani, mimi katika majina yangu ni Al-Mu'minu. Al-Mu'min, ndugu zangu, ni jina ambalo kwamba limo ndani ya Qur'an, kama vile tunavyolisoma Mwenyezi Mungu alipotwambia huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alqudusu assalamu almu'minu. Kwa hivyo almu'min Ni jina limo katika Qur'ani, katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio utakuta kwa jina hili limo katika Suratul Hashr, Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili. Ndugu zangu, Al-Mu'min linaishiria nini? Linaishiria imani. Jina hili Al-Mu'min linaishiria nini? Linaishiria amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa jina la Al-Mu'min linaishiria iman, imani hapa kwa Mungu ni nini? Imani ya Mungu ni kama vile sisi imani zetu. Sisi imani tumewekewa vigezo katika kuikuza imani yetu. Imani yetu sisi ndugu zangu, lazima tuamini kwamba Mungu yuko, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wewe lazima umwamini Mwenyezi Mungu. Maana ya kumwamini Mungu ni umsadikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo kwamba amelileta ndani ya Qur'ani unaliswadikisha, unalikubali, haulikanushi. Unakubali Mungu yuko, unakubali kwamba malaika wa Mungu wako, unakubali kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wako, Mwenyezi Mungu amewatuma, zile arkanul iman ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza. Hatutaki kuingia katika kueleza imani kwa namna vile tulivyoelezwa kwa mwanadamu, daraja yake na maana yake kwa mwanadamu, lakini almu'min kama jina la Mungu basi lina maana ya iman. Iman lina maana ya aman. Imani ina maana gani kwa Mungu? Imani ambayo ni at-tasdiqu, ambayo kwamba ni dhidduhu takdhibu, ni kusadikisha, ambayo kwamba kinyume chake ni kukanusha. At-tasdiqu, Mwenyezi Mungu kusadikisha. Kuna maelezo mbalimbali ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuwajieleza, hujieleza Mungu kisha akasema Mungu amesadikisha, amesema ukweli. Kwa hivyo yeye mwenyewe lazima ajisadikishe kwamba hapa niliposema basi Mungu amesema ukweli. Angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Mwenyezi Mungu atuambia laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq. Laqad sadaqa Allahu, hakika amesema ukweli Allah. Sasa yeye mwenyewe ni Mwenyezi Mungu ndiye anaizungumza, lakini inafika mahali kuwahakikishia watu hayanoyasema sio ya porojo. Laqad sadaqa Allahu, amesema ukweli Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Al-Mu'min kwa sababu anasadikisha maneno yake na vitendo vyake kwamba ni vya kweli, wala havikanushi wala haviwezi kwenda kombo. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza mengi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali ya kwamba ameyasadikisha maneno yake, mpaka wale mitumi wake pia amewasadikisha. Ametuma watu kuja kutueleza, lakini katika kuwatuma amewasadikisha kwamba mimi nimewakubali nyinyi, nendeni. Kila mtume aloletwa na Mungu alikubaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia bal jaa bil haqq wa saddaqa al-mursalin. Wa saddaqa al-mursalin, amewasadikisha wale mitume. Nini maana ya kuwasadikisha mitume? Amewakubali wale mitume. Kwa sababu mtu anaweza kumtuma mtu kwenda kupeleka message fulani, lakini akawa anatashwishi na yule mtu. Huyu mtu nimemtuma, lakini ako vipi? Ako namna gani?
Lakini Mwenyezi Mungu, mtume yoyote aliyechaguliwa na Mungu, mtume yoyote ambaye Mwenyezi Mungu alomchagua, basi bila shaka Mwenyezi Mungu amemsadikisha, Mwenyezi Mungu amemkubali kwamba bana, wewe nenda ukapeleke meseji zangu na nimekukubali. Kila anayekubaliwa na mtumi basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo amesadikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, hii ni maana ya kwanza ya almu'min ambayo ni kusadikisha. Mwenyezi Mungu ana imani na mambo yake, anayasadikisha maneno mambo yake, kila ambalo kwamba analolifanya analiamini na analisadikisha. Anajiamini yeye Mwenyezi Mungu maneno yake ni ya kweli, wala hayasemi urongo. Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Mwenyezi Mungu hajikanushi katika maneno yake. Sisi katika maneno yetu leo mtu anaweza kusema jambo fulani, kesho yeye mwenyewe akajikanusha yale maneno yake kwa yale ambayo kwamba aliyoyasema. Hatuoni kwamba mara kadhaa wa kadhaa viongozi mbalimbali unakuta wanakosolewa katika majukwaa. Anaambiwa, wewe kiongozi, juzi ulisema hivi, leo mbona wajikanusha yale maneno yako? Aambiwa kiongozi kwamba wakati akipigania, akifanya campaign, alikuwa anasema jamani, 1 2 3. Leo amekuwa ndani ya madaraka, yuwajikanusha yale maneno yake. Leo asema hivi, kesho asema vingine. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna, yuwasadikisha maneno yake kwamba yale yote ambayo kwamba atakaoyasema ni ya ukweli. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mkweli, sadaqallahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msema ukweli, wala hasemi uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuna adhabu, kuna adhabu. Anaposema kwamba kuna pepo, kuna pepo. Anaposema kwamba mtu anakifanya hivi atapata hivi, basi atapata, wala hakuna uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hili ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Mu'min, ambaye ni mwenye kusadikisha maneno yake, mwenye kusadikisha waadi wake, mwenye kusadikisha promisi zake ambazo kwamba atazipromise kwa watu, kwa sababu hakuna kazi kubwa kama kuyatimiza yale uliyoahidi. Ni wengi ambao kwamba saa nyingine, kwa sababu sisi binadamu ni madhaifu, kwamba sisi tuwapromise watu, tuahidi watu, lakini inapofika mahali ni pakutimiza yale ulioahidi watu, ndio unakuta watu wanateleza, watu wanaanguka. Na ndio utakuta katika miongoni mwa udhaifu wa binadamu wengi sana ni kutimiza ahadi zao, kusadikisha ahadi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiko hivyo. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam asema, ukitaka kumjua mtu ni munafiki, hebu tizama hii alama ya mtu wa kutoa ahadi kisha ukamuona ahadi kama ile anaihepa, anaikimbia, hataki kuitimiza. Mpaka imekuwa leo ni kama mtindo, leo ni kama kitu ambacho kwamba kimo katika fashion za watu katika majukwaa mbalimbali kuzungumza na kusema ahadi. Mtu akitaka kwamba yeye aseme jamani, akitaka kwamba afuatwe na watu, akitaka kwamba watu wamsikilize na wampatie kura zao, basi ni lazima alete ahadi za uongo. Jamani, mimi nitawafanyia nyote mwende mbinguni, nyote mutakuwa hivi, yani nitawafanyia hivi, na anajua wazi zile ahadi ni za uongo. Inapofika mahali sasa, haya ulituahidi hivi, timiza baba. Akwambia bwana, ilikuwa ni kampeni ile, sasa nimeingia, masala ni mengine. La, Huyo hutakikani kuwa hivyo. Moja katika alama ambazo kwamba ni mbaya ni kutotimiza ahadi zako. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi mtu anakimbia zile ahadi zake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-mu'min, yule ambaye anasudikisha yale ambayo kwamba aloyafanya, yale ambayo kwamba aloyasema, yale ambayo kwamba aloyaahidi, yale ambayo kwamba aliwaahidi mitumi wake. Mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameswadikishwa kwa mambo mengi sana. Mitumi walikuwa wanasema kesho kutakuwa hivi, na Mungu anawapa nguvu na kunakuwa vile vile. Wanapewa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusadikishwa yale ambayo kwamba wanayasema yasianguke. Wanapewa miujiza. Mitumi mbalimbali walipewa miujiza. Ukiangalia mitumi, kila mtumi alikuwa na muujiza wake. Ile miujiza ukitizama kwa undani, ni Mungu anawapa nguvu ili wakisema jambo wajulikane kweli hawa ni wachaguliwa, na alowachagua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tuishi na hili na jina la mu'min. Ukiishi na jina kama hili utajua basi mimi sifa hii ya Mungu ambayo kwamba amejisifu kwamba yeye ni mu'min, na mimi je, niko vipi katika kusadikisha mambo yangu, katika kuyahakikisha mambo yangu? Tumia hii ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya pili ndugu zangu ni maana ya amani. Kila unapokuwa unajua Mungu ni al-mu'min, unakuwa na utulivu kwamba mimi nishapata amani kwa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao kwamba aliwapatia amani kwamba msikuwe na wasiwasi yoyote, mwenye kuja kwangu amepata amani, amepata amani. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza nini ndani ya Qur'ani? Alieleza kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kwamba kama ile sura ambayo Mwenyezi Mungu atuambia alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu at'amahum min ju', aliwalisha na akawapatia amani kutokana na hofu yao. Wewe kila ukiwa na hofu, Mungu anakwambia ingia kwangu ni kuondolee hofu yako. Ingia kwangu. Utaingia vipi kwa Mungu? Ingia kwa Mungu katika swala, Mwenyezi Mungu anakuondoshia hofu yako. Ingia kwa Mungu kwa maombi, umuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina hili, Mungu anakuondoshia hofu yako, anakuletea amani na utulivu ndani ya moyo wako. Kwa hivyo hili ni jina muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipatia katika majina yake ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri. Jina la pili ndugu zangu ni jina ambalo kwamba ni Al-Muhaimin. Jina hili la Al-Muhaimin ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jina hili linatupatia uwazi kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio yule ambaye kwamba ametuwekea walinzi, ametuwekea malaika wa kutuangalia, wa kutupeleleza, wa kutufuatilia mambo yetu, yeye ikawa hajui chochote. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Ndio akasema, jamani, mkumbukeni kila munapofanya, kumbukeni mimi ni Muhaimin, kwa sababu nimezunguka mambo yenu kwa kuyajua kila kitu. Sio jambo la siri wala sio jambo la dhahiri. Mwenyezi Mungu ni alimul ghaib, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaib, anajua yale ambayo kwamba yaliyokuwa katika ghaib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Mwenyezi Mungu hadhihirishi ghaibu yake kwa mtu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Al-Muhaimin ambaye kwamba amezunguka mambo yetu kwa kuyajua, matendo yetu kwa kuyajua, kila kitu Mwenyezi Mungu amekizunguka. Na ndiyo utakuta ndugu zangu wasikilizaji, sisi binadamu tunajua mambo haya ambayo kwamba twaona mambo, twayajua mambo yaliyoko katika macho yetu. Na saa nyingine unaweza ukashika jambo ukaliona kwamba hili jambo lina faida kwangu, hii biashara kwamba maana hii ina faida kwangu, hapa kuna mahali pazuri mimi lakini hujui yaliyomo mbele yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Asa an tuhibbu shay'an, asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa huwa khairun lakum. Huenda saa nyingine mukachukia jambo, fa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake ni kuyajua mambo yale ambayo nyinyi munayadhania kwamba sio mazuri, lakini kwa Mungu huwa ni mazuri. Ukaona mimi nikiingia hapa ni kubaya, lakini Mungu anakuambia ingia, japo kuwa dhahiri ni kubaya, lakini ndani yake ni kuzuri. Mwenyezi Mungu ndio anajua. Sisi tunajua tu hapa dhahiri ya mambo, lakini undani wa mambo Mwenyezi Mungu ndio anajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Al-Muhaimin, aliyetuzunguka matendo yetu kwa kuyajua. Tofanya nini? Huwezi ukamficha Mungu jambo lolote. Unaweza ukamficha binadamu, pengine binadamu ukaficha yale ambayo kwamba yako katika mikononi mwako, yale ambayo kwamba yanaonekana na macho yako, lakini yale ambayo yaliyokuwa ndani ya roho yako hakuna ajuae. Mtu ukatembea naye, mtu ukakula naye, mtu ukazunguka naye, mtu ukafanya biashara na yeye miaka kadhaa, lakini kumbe hujui undani wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Muhaimin, ambaye amezunguka ilmu yake kutujua, anaona kila kitu ambacho kwamba kiliomo katika nyoyo zetu. Huyu mtu ako na nini katika moyo wake? Yaliyomo dhahir ni tofauti na yaliyomo ndani ya moyo wake ni tofauti. Anaficha mambo katika yaliyomo katika kifua chake, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo Muhaimin, sababu yeye anajua kwa ilmu yake iliyozunguka yaliyomo katika yaliyokuwa dhahir na yaliyokuwa batin. Mwenyezi Mungu anajua matendo yetu, ameyazunguka matendo yetu. Huwezi ukajificha ukasema hapa Mungu hanioni, hapa Mwenyezi Mungu hanioni. Unaweza kujiingiza kwenye kichochoro ukasema Mungu hanioni, lakini Mwenyezi Mungu anaona unachokifanya, si usiku, si mchana, si giza, si wakati wa jua. Kila mahali unapoingia Mwenyezi Mungu ako na wewe na anakuona. Kwa hivyo ukijua kwamba Mungu anakuona, basi lazima uwe na tahadhari. Sasa mimi naonekana na Mungu, nitamkhalifu vipi Mungu? Nitamuasi vipi Mungu? Kwa hili jina la Al-Muhaimin utakuwa na tahadhari kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Muhaimin, yuwashuhudia mambo yangu mimi haya ambayo kwamba nayafanya, nadanganya watu, lakini yaliyomo katika moyo Mungu anayaona. Najificha, sitaki watu wanione, lakini Mungu ananiona. Yeye ndiye Al-Muhaimin. Ndugu zangu wasikilizaji, Al-Mu'min ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yuwasadikisha maneno yake na vitendo vyake na promisi zake na waadi wake, anaposema yuwatimiza. Wewe ndugu yangu, muombe Mungu katika hili jina, lakini pia uyatimize mambo yako katika ambayo kwamba uloyaahidi, yatimize, wala usikuwa muongo. Mwenyezi Mungu ni Muhaimin. Kuwa na tahadhari katika matendo yako. Wajificha, Mungu anakuona. Matendo yako mengine ambayo kwamba ni ya siri, hutaki mwingine ayajue. Watu wanafanya mambo mbalimbali, watu wanatafuta riziki kwa kupitia mbinu mbalimbali, wakifikiria hakuna mwingine ataniona. Hata hili Mungu analiona. Basi Mwenyezi Mungu analiona lile ambalo kwamba ukafikiri Mungu halilioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza ndani ya Qur'ani kwamba siku hiyo kitabu kikifunguliwa, basi mtu atakwenda kustaajabu. Mungu hakuacha lolote dogo wala kubwa, lote limedhibitiwa. Hasa hili kubwa lilikuwa wazi, Mungu aliliona, aliliweka, lakini hili dogo aliliona vipi? Hata hili dogo, naam, ni Al-Muhaimin. Kwa sababu yeye ni Al-Muhaimin, hata lile dogo ambalo kwamba liko ndani kabisa Mungu analiandika.
Ukafikiria kwamba halikuonekanwa, labda pengine udogo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Dharra, ukafanya hata kama ni uzito kidogo sana, ambapo kwamba kama ni kuangaliwa na mashini, basi zatakikana zile mashini kubwa kubwa ndio zichunguzwe kwa undani, ndio ionekanwe. Lakini Mungu kwa sababu kama ni kheri ataiona tu, hata kama ni kitu gani kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khaira, ikiwa dharra, ikiwa ni jambo dogo kabisa, lakini kama ni la kheri Mungu ashaliona, lakini pia kama ni la shari Mungu anashaliona, sababu yeye ni Almuhaimin. Basi ukiwa katika kujua maana haya, utakuwa na tahadhari, utakuwa na uangalifu, utakuwa na umakinifu, ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Almuhaimin na Mwenyezi Mungu ni Almu'min. Kila mimi nikipata dhiki niko na Almu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narudi kwake ananipatia amani. Kila nikiwa na stress, Mwenyezi Mungu ni Almuhaimin, narudi kwake ananipatia utulivu, sababu yeye ni Almu'min, yeye ni Almuhaimin. Ndugu zangu wasikilizaji, haya ni majina mazuri ya Mwenyezi Mungu, sifa zilizokuwa nzuri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni majina ya Mungu, tuyatumie katika maombi yetu, tuyatumie katika dua zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa hapa duniani kwa kutufaulisha mambo yetu, na atulipe kesho akhira kwa kutuingiza pepo yake nzuri kupitia majina yake mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akiwa ni Fadhilatu Sheikh Abubakar Baabad hapo akitupambia mada ya siku ya leo katika silsila ya majina mazuri ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni jina Al-Mu'min na Al-Muhaymin. Kweli kabisa, nukta muhimu, natumai kwamba umeweza kunufaika wewe kama msikilizaji, kama shabiki.
Alhamdulillah. Naam.
Kwa hivyo msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881, nambari za simu ziko hewani, unaweza kutuma ujumbe ama pia kupiga simu, na pia nitakuwa nikipokea. Kwa sasa zote ziko paruanja, ziko hewani. Kwa hivyo iwapo una swali lolote kulingana na maelezo aliyoweza kuyatoa Fadhilatu Sheikh, basi usisite, piga simu ama tuma ujumbe ili uweze kujinufaisha wewe mwenyewe na pia kunufaisha umma mzima wa Kiislamu. Na Sheikh wangu, kuna hili jina la Al-Muhaimin ambalo lina masuala yanazunguka na usalama na Mwenyezi Mungu kutuangalia kama sisi.
Almuhaimin.
Kuna watu ambao wanahisi kwamba kuna hizi hatua za kuweka labda malango makubwa, kuweka walinzi. Je, hili pia linafungamana na usalama wa literally meaning like usalama kama usalama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, jina lake zuri ni Almuhaimin. Na maana ya Almuhaimin ni mwenye kuchungulia matendo yetu, ni mwenye kufuatilia mambo yetu, ni mwenye kuyazunguka matendo yetu, ni mwenye kupeleleza mambo yetu. Huyu ndiyo Almuhaimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuwajua mambo yetu, matendo yetu tunayoyafanya, hata kama ni kidogo kiasi gani. Lakini ulinzi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukitaka ulinzi bora ni wa Mungu. Lakini hata kama kuna ulinzi wa kibinadamu, basi ulinzi mkubwa tunaupata ni wa Mungu. Haya ambayo kwamba tunayaeka katika ulinzi ni sababu, na Mungu anataka pia tuchukue sababu.
Aha, utaniruhusu tu Sheikh kidogo niweze kupokea simu hapa. IQRAFM, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi cha Njia ya Kufaulu Mutiso. Mwoki, naam. Naam, shukran sana. Naam.
Aha, sawa kabisa. Haya, shukran sana kwa simu yako. Aha, kweli kabisa maswali faafu mno yaliyo ndani ya mada. Naam, Sheikh wangu, kuna swali hapa kutoka kwa Bwana Mwoki, angependa maelezo kidogo kuhusiana na jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahim.
Tayib, hebu tukamilishe hili ambalo kwamba kwanza umelisema kwamba ulinzi wa hakika ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukataza kuchukua sababu katika kujilinda.
Naam.
Hufai ukasema Mungu yuko basi ukajiachilia tu bila kuchukua sababu.
Naam.
We mwenyewe itakuwa umejiingiza kwenye matatizo.
Ndio.
Na Mungu kwanza ametuambia hatufai kujiingiza kwenye matatizo, tunafaa kuchukua sababu. Wajua kwamba wakati wa usiku wahuni wameihujaa, wanatembea, ukasema ah, Mungu yuko, wacha niache mlango wazi, wahuni wataingia.
Ndio.
Lakini funga mlango, eka ulinzi, kisha mwachie Mwenyezi Mungu mlinzi mkubwa, yeye ndiye mwenye kulinda.
Naam.
Manake hata wale wote hawafai kitu, Mungu akitaka wanaweza kulala wote na mambo yakaharibika.
Ndio.
Kwa hiyo ulinzi mwingine wowote ni sababu, lakini ulinzi mkubwa unatokamana kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiyo pia anatutaka sisi tuchukue sababu na tuzishike zile sababu ili tuweze kupata ulinzi wetu wa kibinadamu.
Naam. Naam.
Ama ndugu yetu, jina la Ar-Rahim tulilieleza hapa, nadhani labda akifuatilia katika mitandao atalikuta pengine jina la Ar-Rahim wakati tumezungumzia Ar-Rahman, Ar-Rahim.
Naam. Ar-Rahim.
Haya ni majina mawili ya Mungu, sifa zake za Mungu zilizokuwa mzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipa jina hili na sifa kama hii hasatan kwa wale watu wema na watu wazuri siku hiyo ya malipo.
Naam. Naam.
Wajua Mwenyezi Mungu hii sifa ya Ar-Rahim ni kana kwamba ameiweka maalumu siku ya malipo, siku ya Kiyama. Ndio wale waumini watakuwa ni wenye kujivunia na sifa hii ya Mungu ya Ar-Rahim. Unafahamu eh? Ar-Rahman ni sifa ya Mungu ambayo kwamba iko hapa duniani, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na rahma hapa duniani, ni mwenye kuwa na sikitiko hapa duniani kwa watu wote, awe Muislamu si Muislamu, kila mmoja anapata huruma za kwanza Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Naam.
Yule baniani ambaye anaabudu ng'ombe, akiabudu pia anapewa na Mungu, anapewa kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, anapewa, anampatia kila mtu, anampatia yule anayemwabudu yeye na anampatia yule ambaye kwamba anaabudu ng'ombe. Lakini inapofika sasa ni malipo siku ya Kiyama, anasema sasa mimi najitokeza na Ar-Rahim. Yeye Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim, sifa hii ya huruma ambayo ni maalumu siku ya Kiyama kwa wale ambao kwamba waliokuwa ni waumini wa kweli, watapata huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha, kweli kabisa. Natumai kwamba ndugu Mwoki ameweza kunufaika na hilo. Kumbuka msikilizaji, nambari za simu ziko hewani kabisa, unaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe umuulize Sheikh swali lolote lile. Na hapa naona kupitia ujumbe anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, nikiwa na stress naweza omba dua na jina Al-Mu'min?
Bila shaka Al-Mu'min tumesema ni jina la Mwenyezi Mungu na sifa ya Mungu ambayo iko na maana mbili. Maana ya kwanza Ni atasdiqu ambayo kinyume chake ni atakdhib. Mwenyezi Mungu kusadikisha maneno yake, kusadikisha vitendo vyake na kuwasadikisha mitumi wake.
Naam.
Wale mitumi kuwakubali kwamba ni mitume wangu nimewatuma, lakini mimi nimeshawakubali, nimewasadikisha. Ndio maana akawapatia miujiza, nendeni mkazungumze, msiogope, kwa sababu nimewapatia miujiza. Kisha maana ya pili, Mwenyezi Mungu ameisifu kwamba ni mu'min kwa sababu ni amani. Utapata amani kwa Mungu. Almu'min kutokamana na amani. Wewe kila ukiwa na hofu rudi kwa almu'min, yeye atakupa amani. Ikiwa una njaa utapata chakula, ikiwa una hofu utapata amani, ikiwa una stress kwa huyo mu'min utaondoka stress yako. Sasa utarudi kwake vipi kwa mu'min? Enda kwa swala yako, enda katika swala utapata amani, kwa sababu utulivu utaupata. Enda katika maombi, umuombe Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu, sifa yako ni Al-Mu'min, jina lako ni Al-Mu'min, na kuomba basi uniondoshee dhiki yangu, uniondoshee stress yangu, unipatie amani, unipatie utulivu, uniondoshee hofu, na Mungu atakupa.
Aha, sawa kabisa. Natumai hilo limeweza kufahamika kwa ufahamu wake. Na pia hapa anasema assalamu alaikum, naomba kufahamu. Wa alaikum salam. Naomba kufahamu Allah kama Al-Muhaimin, kwa nini wakati mwingine tunaona watu wabaya wanaendelea kufanya maovu bila kuadhibiwa haraka?
Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa zake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na subra sana.
Naam.
Na sisi ummati wake kuna mambo mengi ambayo tumeyapata kwa sababu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu.
Na katika hayo mambo ambayo kwamba tumeyapata ni saa nyingine Mwenyezi Mungu kutupatia muhula. Saa nyingine unapewa muhula ili urudi nyuma, na saa nyingine unapewa muhula ili uendelee kujisahau, kisha usishike hoja yoyote na usipate nafasi ya kusema a. Unafahamu eh?
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kitu ndani ya Qur'ani ambacho kinaitwa al-istidraj. Al-istidraj ni Mwenyezi Mungu kumpatia mtu muhula, yani unapewa tu wewe mpaka ukajiona kwamba yeye mnasema kuna Mungu, basi mbona mimi najiona mambo yangu yako sawa. Na hivi ndiyo mawazo ya watu wengi sana.
Naam.
Kuna watu wanajiona shekhe, huyu mtu bana ni mtu anaimba, ni mtu ambaye anafanya mambo mbalimbali, lakini kila kuchao senti zinaingia, jamaa kuna hela sana, lakini wewe uko kila wa kipindi uko msikitini, lakini unasota ile mbaya. Vipi? Usihadaike ndugu yangu, Mungu ana sababu. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tutawapatia muda waendelee kwa namna ambayo kwamba hawatambui, lakini iko siku yao Mwenyezi Mungu akiwashika watajuta. Wallahi, watu ambao waliokuwa wamepewa istidraji wakajisahau, siku walipoondoshwa duniani na Mungu, huko waliko, lau wakifufuliwa tu wangesema do, jamani, acheni mchezo, tulikuwa tupata mitihani sana, sisi tulikuwa twajaribiwa na Mungu, lakini hatukutambua. Tumeyatambua sasa, wamefika kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usihadaike ndugu yangu, ile ni istidraji kwa yule ambaye kwamba unamuona anamuasi na anafanikiwa, ile ni istidraji. Mtume atwambia Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa mambo yake, inna Allaha la yumli lidhalim, kila bepari, kila mutakabbir, kila dhalim, basi Mungu anampatia muda. La yumli lidhalim, lakini hata idha akhadhahu lam yuflithu, lakini hata siku anapomshika sasa, basi akimshika hashopoki tena. Kuna watu ambao waliokuwa ni mutakabirin, wanaongea vile wanataka, Lakini Mungu akaja akawashika tu, na mashiko ya Mungu ni mabaya, mashiko ya Mungu ni makali. Mungu anaweza kukushika akakupatia maradhi ni madogo, lakini yakakusumbua ukawa huna raha katika ulimwengu, pamoja na mali yote ulionayo yakawa hayana faida. Hayo ni mashiko ya Mungu. Kwa hivyo mashiko ya Mungu ni tofauti kumshika mtu, na Mungu huwa anampatia muda mtu. Unaona kwamba leo umefanya, kesho ukapata, kesho kutwa. Lakini yule ambaye alokuwa ni mtulivu kwa Mungu, anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atajiona kwamba ametupwa na Mungu, Mungu amemsahau, lakini Mungu hajamsahau.
Naam.
Siku sasa akimfungulia mafanikio, ndiyo atajua kumbe ilikuwa Mungu ananipatia muda ili niweze kurekebisha mambo, niweze kubeba haya mambo. Hiyo ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh wangu hapo. Natumai kwamba tumeweza kunufaika. Labda Sheikh, labda kwa hisia zako ni kosa gani kubwa ambalo Waislamu wengi ulifanya kwa kutoyafahamu ama kutoyaishi na kuyatumia majina haya ya Mwenyezi Mungu Al-Mu'min na Al-Muhaymin?
Jambo la kwanza naweza kusema tuna tabia moja sisi. Tabia tulionayo ni kutofahamu maana ya majina ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana tukakusudia kuyafahamisha ili na kuyafundisha ili watu wajue kwamba tuna wajibu, ikiwa Mungu alituamrisha tumuombe yeye kupitia majina yake, haya majina maana yake ni nini?
Naam.
Wewe ulikuwa na dhiki, lakini kumbe ulikuwa utumie jina la mu'min, umlinganie Mungu kwa jina la Al-Mu'min. Na majina yoyote unaweza kumlingania Mungu, lakini inategemea ile situation ambayo uko ndani yake. Ikiwa uko katika situation ambayo unahisi kwamba Mwenyezi Mungu ya basi Al-Mu'min ndiye atakupatia amani, atakuondoshia hofu yote. Kwa hivyo ni dharura kwanza kujua maana ya majina ya Mungu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika matatizo tulionayo na watu wengi sana ni kuiga maombi bila ya kujua maana ya maombi ile wanaiga. Na hasa saa ingine kwa Kiarabu, unakuta mtu anapenda sana kuleta maombi kwa Kiarabu, lakini yale maombi aliyasikia msikitini imamu akiyasoma ama aliyasikia mahali yakisomwa, lakini hebu sasa niambie maana yake nini? Hajui maana yake. Ni dharura ujue maana ya maombi unaomuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukijua maana yake, basi utakuwa unajua hakika mimi namuomba Mungu kwa hili. Kwa hivyo ndugu zangu, ni dharura sana sisi tujifunze maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukiyatumia katika maombi yetu twajua kwamba twamuomba Mungu kupitia jina hili ambalo kwamba maana yake ni hii, na mimi itanifaa kwa sababu ya hali ambayo kwamba niliyokuwa nayo.
Aha, sawa kabisa. Naona kwa sababu ya muda umekatika, tutakuwa tukikomea hapo kwa kipindi cha Jumapili ya leo. Labda Sheikh wangu, nukta tu moja kumalizia.
Jambo la kumalizia, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia jina lake Al-Mu'min, Mwenyezi Mungu atupe amani katika maisha yetu. Kila mmoja yuwahitaji amani katika maisha, amani katika nyumba, amani katika maisha, amani katika makazi, amani katika umri wake, amani katika moyo wake.
Naam.
Mtu kupewa ile amani ya moyo basi inatosha, kwa sababu kuna mtu hupewa kila kitu, akapewa pesa, akapewa uongozi, akapewa nguvu, akapewa wanasema power, akapewa hiyo power ambayo kwamba watu wanaitaka sana wakiitaja, lakini Mungu akakunyima amani katika moyo, ikawa moyo unakosa amani. Power ndiyo uko nayo, lakini huna amani katika moyo wako. Ndiyo pesa uko nazo, lakini huna amani katika moyo wako. Sasa unahitajia kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni Al-Mu'min, Nipe amani katika moyo wangu. Hata hiyo pawa basi ianze pawa ile na amani iliyoko katika moyo wangu, niweze kulala kwa vizuri, niweze kufanya ibada kwa vizuri, niweze kukaa na watu kwa vizuri. Ndiyo umuombe Mwenyezi Mungu kupitia jina kama hili na Al-Muhaimin. Pia ndugu zangu wasikilizaji, tusighafilike wakati tukiishi katika ulimwengu, tusighafilike tukajiona kwamba twaweza kufanya lolote, twaweza kujificha tukafanya lolote. Basi Mungu anatutizama lolote tunalolifanya. Al-Muhaimin anajua na anajua na yuwapeleleza mambo yetu. Saa nyingine watu wanafanyiana khiana, watu wanachezana, na mtu akimcheza mwenzake huwa anaona hajatambua, hajashtuka, lakini Mungu ameshtuka kitambo, kwa sababu ashaona Al-Muhaimin yale ambayo kwamba unaoyafanya hata kama ni yafiche. Mwenyezi Mungu anajua siri na anajua yaliyoko katika dhahiri, ni alimul ghaib. Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika siri na aliyomo katika nini, yaliyomo katika dhahir, anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusighafilike, tujue kwamba kila mahali Mungu yuwatupeleleza, na ndiyo utakuta Mungu akatuwekea ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Katika majina ya Mungu tutakuja kusoma jina lake lingine, jina ambalo kwamba ni mpelelezaji. Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuatilia na upelelezaji, anajua kila kitu na ufuatiliaji wake. Kwa hivyo lazima ukijua hili utakuwa na tahadhari. Mimi naingia wapi? Mimi nagusa wapi? Mimi nasema nini? Na ndiyo akatuwekea yule raqibu na atidi. Wale raqibu na atidi wamewekwa kuchunguza yale ambayo kwamba tunaoyasema, lakini haimaanishi Mungu ameghafilika. Amewaweka tu, lakini anajua kila kitu na wao hawakosei. Si kwamba basi hili Mungu ataona hili. La, Mungu hata wao wanajua Mungu hasahau na Mungu haghafiliki, anajua. Amewaweka wao kutuandikia yale mambo yetu ya usiku na mchana, lakini anajua kila kitu. Na ndiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa yuwamfungulia mtu kitabu chake, mtu anakuja kustaajabu, hata hili basi nilikuwa na mficha fulani, sikujua kwamba litajulikanwa. Ndiyo halikujulikanwa na binadamu yoyote, hata wapelelezaji kutoka Amerika pia hawakulitambua. Lakini Alhaqu tabaraka wa taala, yule ambaye kwamba ni Almuhaimin, basi alilijua hili jambo akalidhibiti. Kwa hivyo ukijua jina la Almuhaimin utakuwa na tahadhari. Ukijua jina la Almumin utamkimbilia Mungu upate amani, na utakuwa ni mwenye kujua kwamba Mungu hasemi uongo katika maneno yake wala katika vitendo vyake. Yuwajiamini katika maneno yake, yuwasadikisha maneno yake, yuwasadikisha promisi zake na ahadi zake. Na wewe lazima ukuwe hivyo hivyo ili utimize ahadi zako na usadikishe maneno yako ambayo kwamba ulioyasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Tusisahau kuwaombea waliotangulia mbele ya haki, wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, awaweke mahali pema, awatangamanisha na wema, na sisi tuliobakia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima inda almaut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad kwa kuweza kutufunza na kutuelimisha katika kipindi cha siku ya leo, na pia wewe msikilizaji kwa kuweza kututegea kuanzia mwendo wa saa 3 hadi sasa mwendo wa saa 4. Hii ndio tamati ya kipindi cha Jumapili ya leo, njia ya kufaulu. Ungana nasi Jumapili ijayo muda wakati na sana wakati kama huu insha Allahu taala. Na mimi nimekuwa kwa Abdul Hamid Suleiman. Usikwende mbali, endelea kutegea IQRAFM 95.0 kwa vipindi vya kufana na mawaidha ya kunufaisha.